Basi mpendwa mtazamaji, nakushukuru sana kwa kutazama channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako katika Ndoto TV. Naomba Mungu akakubariki na Mungu akakuinue. Kumbuka kulike, kumbuka kushare na hata kusubscribe katika channel hii, na Mungu wetu atakubariki. Leo nafanya sehemu ya pili ya ndoto ambazo haufai kuwaeleza watu, ndoto usizofaa kuwaeleza watu. Sasa leo nataka nikuoneshe ni watu gani hawa haupaswi kuwaeleza ndoto zako. Kwanza kabisa, ili neno la msingi, unapaswa kuelewa ndoto zako ni nini, ama ndoto ina ni nini. Ndoto ni mafunuo ya maisha yako. Unafunuliwa maisha yako. Ndoto inakupa mwelekeo ya kule unakoenda. Mungu anazungumza nawe kuhusu ndoto ama kupitia ndoto. Kabla jambo lifanyike, liwe nzuri, liwe baya, utapata ndoto. Maana Mwenyezi Mungu anakuzungumzia ili kama ni jambo mbaya ukaweze kujua jinsi utakavyokabiliana nalo. Kama ni jambo nzuri, ni lipi unalopaswa kufanya ili likaweze kutukia. Kwa hiyo ndoto ni mafunuo ya matukio yanayofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa elewa hii, maisha yako iko jinsi ilivyo leo kutokana na ndoto unazoziota ama ambazo umewahi kuota kule nyuma. Kwa hiyo usipuuze ndoto. Sasa ndoto ni siri. Mfano mzuri sana ni Yusufu. Aliota ndoto zake akiwa mtoto. Aliota ndoto zake, aliota akiwa mtawala. Sasa nini ilikuja kufanyika? Siku moja alijikuta akiwa mfalme, akiwa mtawala kama vile alivyoota akiwa mtoto. Kwa hiyo usipuuze ndoto, na ndio maana sio kila mtu haupasi kuambia. Mtu wa kwanza haupasi kumweleza ndoto zako ni mtu wa familia. Kuna ndoto haupasi kueleza watu wa familia. Maana sio kila mtu wa familia, awe ni ndugu, awe ni kaka, awe ni mjomba, awe ni anybody, mtu yeyote yule wa familia, sio wote wanakutakia mazuri. Na ndio katika kitabu cha Mwanzo 37 na mstari wake wa 20, samahani sina muda wa kusoma. Mwanzo 37 mstari wa 20, ndugu zake Yusufu anasema tumuue huyu mtu, tumuue ili tuone ndoto zake zitatimiaje. Kuna watu hupasi kuwaeleza ndoto zako. Kuna ndugu zako, kuna dada, kuna watu wa familia, unapaswa kuwaficha ndoto zako. Maana ukiwaeleza wanaona, kumbe huyu ana mpango hili ama anataka jambo fulani, basi wanatafuta kukuangamiza. Ukisoma naye kitabu cha Mathayo 10:36, Mathayo 10:36, Yesu anasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo adui wa maendeleo ya maisha yako wanaweza wakawa ni watu wa familia. Sasa chunguza kwa makini, ni nani huyu unashiriki naye ndoto zako. Je, huyu kaka ana imani nawe? Anafurahia maendeleo yako? Anafurahia mafanikio yako? Aha, ni vizuri kuchunguza. Dada huyu je, anapendezwa na jinsi ninavyoendelea? Mimi nimeshuhudia watu wengi wa familia. Wacha nikueleze leo jamani, huyu mliyezaliwa naye tumbo moja, unadhani ni ndugu, wengi ni adui. Sio kwamba kuzaliwa na baba moja mama moja na wafanya mnakuwa marafiki ama ndugu, wengine ni adui. Si Kaini aliwa ndugu yake Abeli, walizaliwa tumbo moja. Tumeshuhudia ndugu ama dada na anahakikisha mwenzake, ndugu yake ama dada yake amekufa, anafanya njama. Kwa hiyo chunga sana. Mtu wa pili ni jirani. Wewe una mazoea ya kuropoka ropoka na kuongea na majirani, unawaeleza ndoto zako. Sio kila jirani anakutakia mema.
Sio kila jirani anafurahia jinsi unavyoendelea. Sasa wewe umeota ndoto ukaona unajenga nyumba nzuri, ukaota umenunua gari, ukaota unampeleka mtoto wako amefanya vizuri mtihani, amepita, unampeleka chuo, alafu unaraukia kwa jirani, unamwambia, jirani, leo nimekuwa na ndoto hii, nimeota mwanangu kafaulu masomo, amepita vizuri mtihani, anaenda chuo kikuu. Sio kila jirani atafurahia. Wakati ambapo wake ni mlevi, wakati ambapo wake alikataa shule, sio kila jirani atapendezwa. Tunamwambia umeota umejenga nyumba nzuri, umechimba maji, na kwake hana. Sio wote, sio wote. Nitakupa mfano mzuri. Kaini alipoua ndugu yake, Mungu alipomuuliza yuko wapi ndugu yako, alimjibu Mungu kwa ujeuri, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Unajua kwa nini tuna majirani? Jirani anapaswa kukulinda na wewe umlinde. Jirani yako anapaswa kukukinga, akulinde na wewe unamlinda. Ndio maana kama hauna chumvi utakimbia kwake, sababu ni mtu wa karibu. Lakini wengi ni maadui. Angalia sana, sio kila jambo unakimbia kuambia jirani. Sio kila ndoto umeota ya mafanikio unamwambia jirani. Wengine walikufa hata kabla ya ndoto zao kutimia. Wengine waligonjeka wakashikwa na stroke kabla ndoto itimie. Usicheze, usimwamini yeyote yule. Mtu wa tatu hupaswi kueleza ndoto yako ni mtumishi wa Mungu ambaye hana imani nawe. Narudia tena, mtumishi wa Mungu, mchungaji wako ambaye hana imani nawe. Kwa maana nyingine ni kwamba hakupendi. Usidhani watumishi wote wa Mungu wana roho ya upendo. Sio wote. Na pia mchungaji ambaye haelewi masuala ya ndoto, ukimweleza anakukemea, anakwambia bana, wewe umekula dagaa ukashiba. Sio kila mchungaji, ama ukiwa na mchungaji ambaye hana imani nawe, wewe unaenda kumwambia baba, nimeota, nimeoneshwa kwenye ndoto nikiwa na huduma kubwa sana, naombea watu wanapona, watu wanadondoka, mapepo yanatoka, wakati yeye afanyi kile unachoona kwa ndoto. Nimeona kwa ndoto nikiimba, naimba mbele ya umati mkubwa. Mpendwa, chunga sana. Ukiwa na mchungaji ambaye hakuelewi, wakati wote unapomweleza kitu anakuvunja moyo badala ya kukutia moyo, usiwahi kumweleza ndoto yako, utaisha. Usiwahi kumwambia ndoto zako. Aha, chunga. Mtu wa nne, kama umeajiriwa kazi, mfanyikazi mwenzako, yani your colleague, usisubutu kumwambia ndoto ulizoota, kwa sababu mko wote kazini. Hawezi kufurahia. Sio wote, kuna wale wazuri, naomba unielewe, sio wote. Kuna wale ambaye ana chuki nawe, hata ukija Jumatatu kama ya leo umeingia kazini, umetengeneza nywele, ana wivu. Akiona umenunua hata saa inamuuma. Kwake anafikiria ni kuiba, umemwibia boss. Mtu kama huyu usiwahi kumweleza kile unachokifanya. Usiwahi mweleza ndoto uliyoota, maana atafanyika adui, anaweza kukumaliza. Kama ndugu za Yusufu wanamuua, wewe ni nani? Wanapanga kumwangamiza, wewe ni nani? Colleague anaweza kukuangamiza, anaweza kukuendea kwa waganga, anaweza haribu ndoto yako isitimie. Kuwa mwangalifu. Mtu wa tano ni marafiki. Lazima ujue una marafiki wa aina gani. Sio kila rafiki ni rafiki. Sio kila mtu anatabasamu nawe ndivyo anamaanisha moyoni. Sio kila mtu anacheka nawe ati ndivyo anavyomaanisha moyoni. Kwao kucheka kwao ni dhihaka, wanakudhihaki. Kufanikiwa kwako ni kilio kwao.
Umenielewa? Sasa wanapoona downfall yako, wanapoona haufaulu, ndio raha yao. Wewe niambie, una rafiki ambaye wakati wa msiba ulikuwa na tatizo hakuja kukuona, anakuja wakati shida ile imeisha, alafu anakuambia bana, mimi nilikuwa naomba nawe. Rafiki wa kweli, hata kama ni saa 8 za usiku, atakuja mbio sana kuja kukuona. Amesikia tu umekumbwa na tatizo, mtu wa kwanza kufika pale kabla ya ndugu ni huyo rafiki. Sasa mtu huyo hakupendi, wakati una shida haonekani, wakati mambo yako mazuri ndio unamuona. Alafu huyo unaenda kumwambia bwana, mimi nimeota, nimenunua kiwanja, najenga ghorofa. We, chunga sana. Mtu wa mwisho usiwahi mwambia ndoto zako ni mume wako ama mke wako, ikiwa hakuamini, ikiwa chochote unachomwambia hakuungi mkono, usiwahi mwambia kile umekiota. Kuna wapendwa wazuri, kuna wapenzi wazuri, kuna familia, mume mke wazuri. Unaposhare naye ndoto yako, anakuwa wa msaada mkubwa sana kukusaidia, kukusupport ili ndoto ile ikatimie. Lakini wengine anakuja kuingiwa na chuki mpaka unakuja unakuta muda wote, hata kama jambo lafanyika, anasema na si uliota, yani dhiaka, si uliota, mbona ndoto yako haitimii? Kuna wengine ukishajua mkeo ama mmeo ni mtu ambaye ana wivu nawe, kama una habari, wanandoa wengi utakuta umeoa mke ana wivu, utakuta umeoa mume ana wivu. Siongee wivu wa kimapenzi, naongea wivu hataki kukuona unaendelea, hataki kuona. That's why unakuta waume wengi wanaachisha wake zao kazi, hataki mke aendelee na kazi, anamwambia ondoka, sio kwa sababu ya jambo lingine, ni wivu. Wengine wanasema unajua mwanamke akishapata hela anakuwa na ujeuri. Nani alikwambia? Kuna wengi wanafanya kazi na wanapata mshahara hata zaidi ya waume wao, lakini wako very submissive, ni watiifu, wanyenyekevu kwa waume wao, wanawaheshimu, hawajaweka kazi mbele, hawajaweka mshahara mbele, wanaheshimu na kupenda waume wao. Sasa yako wewe ambao unaona ni tatizo mpaka una wivu na mkeo, ulirogwa. Wewe ambao una wivu na mmeo, ni kurogwa, ulirogwa. Kwa hiyo ukiona mmeo ana wivu nawe, hataki kuona unafanya jambo na hela zako, ana wivu kabisa. Nafikiria unanielewa, sio kueleza kwa undani juu ya wakati. Huyo usiwahi mwambia ndoto. Atatumia hiyo ndoto kukukejeli na kukupiga na maneno kila wakati. Sawa sawa. Anaweza akawa mchumba wako. Kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu. Wacha nirudi hapa nyuma kidogo kwa wale ambao wanasema kuhusu wachungaji. Kuna wachungaji, kumbuka Yesu anapeana kuhusu Msamaria mwema. Huyu mjamaa ameanguka mikononi, alikuwa anateremka kuelekea Jeriko mikononi mwa wanyang'anyi. Mtu aliyekuja wa kwanza ni kuhani. Kuhani ni mchungaji. Alimuangalia akapita tu. Tunao, hawezi kukujali. Mtu wa pili akaja ni Mlawi. Huyu ni wale wazee wa kanisa. Kwa hiyo hata kuna wazee hata kijijini, kuna watu wazee upaswi kwenda kuwaeleza ndoto zako. Unajua mimi kuna ndoto nimeota na nisumbua sana. Kama inakusumbua omba. Elewa ni nani unaenda kuambia ndoto zako. Watakumaliza kama Yusufu. Watakumaliza, hawa walipanga kumuua. Mtu wa mwisho ni yule Msamaria mwema ambaye ni jirani mwema, ambaye yuko akulinde, ako pale akulinde. Tunahitaji watu kama hao. Kwa hiyo kuwa mwangalifu mwana wa Mungu, sio kila mtu unapaswa kueleza ndoto zako. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama sehemu ya pili. Mungu wetu akuzidishie neema, na ninakuombea kwamba ndoto zako zitakuwa ya baraka na zitatimia kwa haraka. Nakusihi, naomba ukaweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, tukuze channel hii na Mwenyezi Mungu atakubariki. Najua inakusaidia, najua umefunguka. Kama vile umefunguka, hebu basi bonyeza tu hapo, ilike tu, weza kusubscribe ili tukaweze kuwafikia wengine.
Basi hadi kipindi kijacho, sio mwingine huyu ila ni mchungaji wako Reverend Peter Shamanjehia wa Greater Works International. Barikiwe. Shalom.